Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
This is another day kwenye update za BinaTv. Nikapita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nijue nini ambacho kina happen, niweze kudondosha wewe ambao unatazama kupitia BinaTv. Kubwa zaidi, fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zetu kila tunavyoweza kudondosha notification bana. Leo nikaamua nitembee kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nijue nini ambacho kina happen ili niweze kudondoshea wewe ambao unatazama kupitia BinaTV. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana au gumzo la leo town ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuonekana ameingia location na official Koffi Olomide, moja kati ya msanii kutoka kule Kongo ambaye anafanya vizuri sana. Kama unavyojua bana, Diamond Platnumz amekuwa na nyota sana na huyo msanii baada ya kuwa amefanya ngoma yake ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Wa, moja kati ya nyimbo ambayo ilitazamwa zaidi kwa mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe hapa, ina takriban ya viewers milioni 139 kwa miaka miwili tu tangia aiachie. Lakini pia ukiangalia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, hiyo ngoma ndio imeshikilia namba 2 kwa video ambazo zimetazamwa zaidi. Namba 1 ni nyimbo ambayo amemshirikisha Innoss'B, msanii kutoka kule Kongo pia, ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Yope, ambayo ilikuwa ni remix ambayo ilifanya vizuri sana kwa mpaka sasa hivi itakuwa na, mpaka sasa hivi na viewers milioni 211 kwenye mtandao wa YouTube kwa miaka mitatu. Ni nyimbo ambayo inatazamwa zaidi, lakini pia inafuatiwa na nyimbo ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Koffi Olomide, na sasa hivi inaonekana tena wameingia location kushuti nyimbo yao ambayo inakuja hivi karibuni. Diamond Platnumz alikuwa na nyota sana na huyu msanii, lakini pia akifanya ngoma naye inakuwa zinaenda sana. Lakini namba 3, nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi kwa mtandao wa YouTube wa Diamond Platnumz ni nyimbo ya Diamond Platnumz mwenyewe aliyomshirikisha Fally Ipupa, ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Inama, ambayo sasa mpaka sasa hivi ina viewers takriban milioni 124 kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ni namba 4 kwenye mtandao wa YouTube ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Mr Flavour ambaye inaenda kwa jina la Nana, moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube ambayo ina takriban ya viewers milioni 92 kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na miaka 8 mpaka sasa hivi. Lakini pia ukiachana hivyo, kubwa zaidi ambayo ikasababisha kusogezea habari kuhusiana na ngoma ya Official Olomide ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Wa. Wa imefanya revolution sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia viewers wameongezeka sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambayo ilimtambulisha kwa ukubwa fulani hivi Diamond Platnumz, watu wakaweza kumfahamu kwa huko nje nini ambacho Diamond Platnumz anakifanya sasa hivi bana. Kwa update nikusogezee hii habari kuwa Diamond Platnumz ameingia tena studio, na baada ya kuwa ameingia studio wameingia tena location kwenda kushuti video zao mpya ambayo ngoma lao litatoka hivi karibuni. Tutegemee kuwa na Diamond Platnumz atakuja na sebene fulani hivi zile za Kikongo unavyojua bwana, watu mauno kama nini, vitu kama hivyo. Sasa tutegemee ngoma fulani hivi kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye atakuja nayo. Lakini pia unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment nini ambacho ulikuwa umemiss kwa Diamond Platnumz, ngoma gani? Kama unavyojua mapiano amefanya na ametoa mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Lakini pia kama unavyojua Diamond Platnumz alikuwa amekula kihama kuwa kuanzia mwaka huu mpaka mwaka unaisha, yani kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwaka unaisha 2024 atakuwa anaongoza pale on trending. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment hivi vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz vinaweza kumfanya yeye akawa on trending pale juu mpaka mwaka unaisha. Lakini pia unaweza kuniambia hichi kitu ambacho anakifanya kuwa on trending Tanzania tu vipi huko mambele ambapo tunazungumzia ndio anafanya collab na kina Koffi Olomide, naweza kumtoboa huko. Lakini pia unajua Koffi Olomide bwana sasa hivi inaonekana kama vile hana upepo kivile kama aliokuwa nao zamani. Inaweza kumfanya Diamond Platnumz asipande sana, au kuna kitu fulani itaongeza kwa Diamond Platnumz. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment, mimi narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika. Lakini kubwa zaidi ni kuwa Diamond Platnumz ameingia location of Koffi Olomide kuandaa ngoma lao au kuandaa video yao mpya kabisa ambayo itaachia hivi karibuni. Sasa bwana, kubwa zaidi tena nyingine ambayo ni ambayo kupitia kwenye kurasa mbalimbali niweze kusanua ni kuhusiana na Paula ni moja kati ya mdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameachana na Rayvanny. Kama unavyojua alikuwa na mahusiano na Rayvanny, CEO wa Next Level, wengi wanapenda kumuita Chui, na baada ya kuwa ameachana naye bwana, vitu vimekuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Paula sasa hivi yuko kwenye penzi na Marioo, na baada ya kuwa vitu viko wazi, sasa leo amenukuliwa kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa yeye bila Marioo anaweza kufariki. Yani amesema mimi bila Marioo nitakufa mie. Yani kwa ufupi ni kuwa Paula hawezi kuishi bila Marioo, na bila Marioo unaweza kukuta Paula ameshafariki kwa sababu yeye moyo wake kila kitu ameweka kwa.
Nampenda sana boyfriend wangu. Niko tayari kufa kwa ajili yake.
Kajala, umempoteza mwanao.
Nampenda sana boyfriend wangu. Niko tayari kufa kwa ajili yake.
Kajala, umempoteza mwanao.
Sasa niambie hapo chini kwenye comment, hichi kitu ambacho amekiongea Paula kina ukweli wote au ni mambo yale yale, mambo ya kutafuta kiki, vitu kama hivyo? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Mimi narudi kupitia comment zako ambazo utakuwa umeziandika kupitia BinaTv, lakini pia unaweza comment hapo chini niambie haya mapenzi ya hawa watu wawili yatafika wapi. Mpaka sasa hivi tunazungumza na wewe ni kuwa yamepamba moto kweli kweli. Comment hapo chini, narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika kupitia BinaTv, nitakuwa umetisha kinoma. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.